Haleluya. Karibu tena katika uwepo wa Bwana asubuhi ya leo. Baba, tunakushukuru kwa kutuleta salama umbali huu. Miezi minne imepita, umetupatia msaada, umetuingiza katika mwezi mpya. Mwezi wa tano, Baba, aibu ikae mbali nasi, fedhea ikae mbali nasi, kuchanganyikiwa kwenye ndoa kukae mbali nasi, uoga na hofu ikae mbali nasi, katika jina la Yesu Kristo. Na kila anayempenda Yesu aseme amen. Tano kiroho manake ni neema. 5 means grace. Neema yake inakutosha. Bwana Yesu asifiwe. Tano kiroho pia manake ni msaada. Asema kwa msaada wa Mungu, kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu. Maana yeye ndiye atakayewakanyaga adui zetu chini ya miguu yetu. Kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu. Tano manake ni kibali cha kiungu, divine favor. Manake kubebwa na Mungu, kuhudumiwa vizuri na Mungu. Kibali manake to be treated well, kuhudumiwa vizuri, kuchukuliwa vizuri, kuangaliwa vizuri. Kibali manake ni kuonekana vizuri. Sauli alimwambia Yesu, mwanao amepata kibali machoni kwangu. Na unapopata kibali, watu lazima watakukubali, watu lazima watakuelewa, watu lazima watakupokea. Kibali ndicho kinachofanya watu wasiokujua wakujue. Peta mtaani nakwambia kama vile tunakufahamu vile. Yes, kibali kinakutambulisha. Kibali kinakufanya ufanye vitu vyenye maana, vitu vinavyoonekana, vitu ambavyo vinakuwa substance. Yaani ukiongea kila mmoja anasema wow, that is excellence, excellent. Kibali kinapokuwa mahali, excellency inakuwa ni matokeo. So tuko kwenye mwezi wa tano, mwezi wa kubebwa na Mungu. Utabebwa na Mungu. Wanadamu wanapokuona wa kazi gani, Mungu atakufanya wewe wa kazi fulani. Yes. Wanadamu wanapokuona una maana, Mungu anakuona kwamba una maana. Daudi anasema nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu atoka wapi? Anasema msaada wangu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Anasema kwamba asisinzie, mstari wa anasema asiuache mguu wako usogezwe, hata kuacha ufanye makosa. Mungu anapokusaidia makosa yanapungua. Mungu anapokusaidia wanaojitahidi ili ukosee wachukue nafasi yako, wao ndio wanakosea zaidi. Mtu fulani sema amen. Nasema Mungu akikusaidia makosa yako yanakuwa kupatia. Patia. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wa Mungu unapofanya kazi, kila kitu kinawezekana. Mungu akikusaidia kila kitu kinawezekana. Ninakuombea mwezi wa tano ukapate msaada kutoka kwa Bwana. Nasema ukapate msaada kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu. Na nafundisha asubuhi ya leo, na upataje msaada wa Mungu? Na upataje msaada wa Mungu? Andiko langu nanga ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26 na ule mstari wa 22. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26 na ule mstari wa 22. Anasema basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hata leo hivi. Sio nimeanguka, sio nimeshindwa, bali nimesimama. Toka nilipoanza kuamini mpaka sasa nimesimama. Kwa nini? Nimeupata msaada wa Mungu. Asema nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa, sina wasiwasi, sina mashaka, wala sisemi neno lolote Bali ila yale ambayo manabii na Musa waliyasema kwamba atakuwa. Nimekuwa nikifuata, nimekuwa sikosei, naongea yale yale ambayo Musa na manabii waliongea, kwa sababu nimesaidiwa na Mungu. Ni rahisi sana kukosea kama hujasaidiwa. I tell you, ni rahisi sana kuyakana ulioyaamini jana kama hujasaidiwa. Ukimwona mtu anakuambia nimekuwa Mkristo kwa miaka 20, ni kwa sababu ya msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Ukimwona mtu ameendelea miaka 10, si kwa sababu hakuwa na changamoto. No, changamoto zake alizishinda kwa sababu ya msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu ukiwepo maishani, hata mahali walipokufungia mlango, Mungu atakusaidia. Yaani mlango ukifungwa ni kwa faida yako. Msaada wa Mungu ukiwepo maishani mwako, my friend, hata wakikufungia mlango, it is for your own benefit. Msaada wa Mungu ukiwa maishani mwako mpendwa, hata wakikuchukia ni kwa ajili ya baraka zako mwenyewe. Walimchukia Yusufu na wakaamua kumuuza kwamba hatukuhitaji wewe, hatukuhitaji. Nasikiliza, huyu alikuwa ni mtoto wa mama yao mdogo. Raheli na Lea walinyonya ziwa moja, wameachana. Lakini maandiko yanatuambia ndugu zake, watoto wa mama mkubwa, kina Ruben, kina Yuda na wengine, walimkana Yusufu, wakasema sisi hatukuhitaji. Kwanza wakamtupa kwenye tundu, kwenye shimo. Lakini kule shimoni pia Mungu alimsaidia. Baadaye wakasema, jamaa, tusimwage damu. Tufanyeje? Tumtoe Yuda tumuuze, alafu tuchukue mwana kondoo tumchinje, alafu tukamwonyeshe baba damu kwamba angalia hii damu. Hii damu ni damu ya Yusufu. Na wataalamu wa maandiko wanasema kilichomfanya Yusufu asishindwe ni dhabihu, dhabihu ambayo ilichinjwa kwa ajili yake. Kuna mwana kondoo alichinjwa, baba yake alilia kwa ajili ya mwana kondoo aliyechinjwa kwa sababu ya Yusufu. Walisema mwanao amekufa na hii ndio damu. Na kwa sababu ile Yusufu aliendelea kufanikiwa. Pamoja alitupwa, lakini kwa sababu alisaidiwa, Yusufu haikuwezekana kumtupa kabisa. Mtu aliyosaidiwa na Mungu, ukimtupa mahali hujamtupa moja kwa moja. Ni swala la muda tu atatokeza tena. Ni swala la muda tu ataonekana tena. Nazungumza kwa habari yako. Utaonekana tena, swala la muda tu. Utainuka tena, ni swala la muda tu. Utafanikiwa tena, ni swala la muda tu, katika jina la Yesu Kristo. Asema nikiwa nimeupata msaada utokao kwa Bwana, nimeendelea mpaka hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeendelea bila makosa, nimeendelea nikifanya yale yale kwa sababu nalisaidiwa. Msaada wa Mungu kusaidia mwezi huu katika jina la Yesu Kristo. Pendwa, hujakosa watu, hujapungukiwa watu, hujapungukiwa fedha. Ulichopungukiwa ni msaada wa Mungu. Ukiwa na msaada wa Mungu, vipungufu vinakuwa vinatosha. Sawa? Ya. Si kwa sababu umeachwa, ni kwa sababu umepoteza msaada wa Mungu. Ukiachwa na bado Mungu anakusaidia, kuachwa kwako ni lift. Tumeelewana? Dada unalia sana, nimeachwa mimi, akili yangu sielewi, hata kusoma siwezi. No, ni kwa sababu umepoteza msaada. Walioachwa na wana msaada wa Mungu, I tell you, kuachwa ni lift ya kwenda mahali unakotakiwa kwenda. So ulichonacho kitatosha kama msaada wa Mungu utakuwepo. Ndio maana Mungu alimwambia Paulo, akamwambia kwamba msaada wangu na kutosha, neema yangu ya kutosha, maana neema yangu inadhihirika katika mapungufu yako. Ukiona kwamba hautoshei, ukiona kwamba una mapungufu, unahitaji msaada wa Bwana. Angalia, anasema kwenye Wakorintho wa pili 12 mstari wa 9, naye akaniambia neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Anytime Mungu anapomwona mtu mdhaifu na akamlilia Mungu kwa sababu ya udhaifu, kwenye udhaifu wako Ndiko Mungu anakokutoshelezea. Ndio maana najua kabisa nikiona watu wawili, mmoja anamtegemea Mungu, mwingine amtegemee Mungu na ana hela, huyu asiyemtegemea Mungu atashindwa. Kwa nini? Kwa sababu unapomtegemea Mungu, hata vita ikiwa kubwa, uwezo wa kushinda upo. Msaada wa Mungu unakupatia uwezo wa kushinda mambo magumu. Angalia, anasema maana uwezo wangu utimilika katika udhaifu, basi nitajisifia udhaifu wangu. Anasema kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Nitajisifia udhaifu wangu. So kama unao udhaifu wowote, neema ya Mungu ndiyo inayohitajika kwa ajili ya kukujazia. Labda nisikia mimi watu fulani wanaonielewa tafadhali. So maandiko yanatuambia neema ya Mungu ndiyo inayotosha. Na neema ya Mungu maana yake ni msaada wa Mungu. Hakuna kinachotosha kwenye dunia hii zaidi ya neema ya Mungu. Kama hujapata neema, kila kitu hakitoshi. Lakini ukiwa na neema, kila kitu kinatosha. Imagine samaki watatu, mikate mitano na samaki watatu iliweza kulisha watu 5,000 wanaume. Kwa nini? Kwa sababu ya neema ya Bwana, kwa sababu ya msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu ukiwepo, my friend, ulicho nacho kinatosha. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu ndiyo inayotoshelezaga vitu vilivyopunguaga. Hujapoteza watu, ulichopoteza ni neema, ulichopoteza ni msaada. Msaada wa Mungu ukiwepo, hata kila mmoja atakuacha, bado una yeye atakayekusaidia. Bado kuna msaada wa maana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Now, ukisoma kitabu cha Nyakati sura ya 2 mstari wa 18, nisome hii kwenye ibada ya kwanza. Naomba nisome tena. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati wa pili sura ya 18 mstari wa 31 mpaka 34. Naomba tusome kwa pamoja kitabu cha Nyakati wa pili sura 18 31 mpaka 34. Anasema ikawa maakida wa magari walipomwona Yehoshafati wakasema, mfalme wa Israeli ni huyu. Basi wakamgeukia ili wapigane naye, au ili wampige au wamuue. Huyu mfalme wa Israeli huyu. Angalia, anasema lakini Yehoshafat akalia na Bwana akamsaidia. Alafu Mungu akafarakanisha maadui zake mbele yake. Mungu akafarakanisha. Sura 32, ikawa maakida wa magari walipoona ya kuwa siye mfalme wa Israeli, waliona namna gani? Mungu alipoitwa, Mungu akabadilisha akili zao. Kaza kuona huyu sio yeye, huyu sio yeye. Sasa imagine mfalme yuko vitani na mfalme mwenzake kukuangamiza, alafu nakuja na mwangalia anasema huyu sio yeye, mwacha aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Na angalia, anasema wakageuka nyuma wasimfuate. Mstari wa 33. Tusome kwa pamoja, 1 2, twende tafadhali. Anasema mtu mmoja akavuta upinde wa kubahatisha akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kuungana mavazi yake ya chuma. Kwa hiyo akamwambia mwendesha gari, geuza mkono wako unichukue tafadhali kutoka katika majeshi, kwa kuwa nimejeruhiwa sana. 34 pamoja. Pigano likazidi siku nne, lakini mfalme wa Israeli akajitegemeza garini juu ya Washami hata jioni, akafa kama wakati wa kuchwa kwa jua. Wamemwona mtu hapa ambaye adui amemkodi. Hawa walikuwa na wafalme, walikuwa na mfalme wa Israeli na mfalme wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa ni Ahab na Yehoshafat. Yehoshafat alikuwa ni mfalme wa Yuda. Ahab alikuwa ni mfalme wa Israeli. Wameungana, hao ni ndugu. Jamani, kuna Washami wanakuja, nisaidie twende tukapigane nao. Na wameenda vitani. Maandiko yanatuambia mtu wa kwanza kukamatwa alikuwa ni Yehoshafat.
Sema huyu ni mfalme wa Israeli. Yehoshafat aliposikia tu kwamba wanataka kuniua, maandiko yanasema Yehoshafat akamlilia Bwana, alafu na Bwana akamsaidia. Na alipomsaidia akawafarakanisha maadui. Do you know maadui zako wanaweza kufarakanishwa? Naomba nisikie amen. Adui zako waliokuapia kwamba watakuangamiza wanaweza kufarakanishwa. Na hili ndilo ombi la kuomba: Baba, farakanisha adui zangu, wafanye lugha yao isiwe moja, changanya usemi wao, geuza usemi wao. Bwana, maombi ni mazuri sana eti. Ukimwona, sikiliza my friend, kazi ya kufanya sio yako, kazi yako ni kuomba. Sasa kufanya uwezi na kuomba uwezi kweli? Wewe kutenda huwezi, lakini kazi unaweza kuomba. Pray, Baba, farakanisha lugha zao, farakanisha mawazo yao, farakanisha matendo yao, wao kwa wao wasielewane. Na tunaona baada ya Mungu kumsaidia Yehoshafat, maandiko yanasema ikawa maakida magari alipoona kwamba si for the first time wakaanza kugundua kumbe sio maombi na msaada wa Mungu unaweza ukafunua msaada kutoka kwa adui zako. Unaweza ukaleta msaada kutoka kwa adui zako. Maandiko yanatuambia wakamwangalia na wakaona sio, tunamwonea huyu kaka bure, huyu mtu amesingiziwa, ili jambo sio sahihi. Maandiko yanasema alipoona hivyo, hebu turudi zetu. So wakarudi kambini. Wamefika njiani wakasema sasa mishale hii yote tunayo kufanya nini? Hebu tujaribu kwanza mara moja. So akaanza akashika tu mshale mara moja, akaanza kurusha, afa akautupa juu hivi. Maandiko yanasema ule mshale ukaenda ukatafuta ukatafuta ukamchoma Ahab mfalme. Ulikuwa ni mshale wa kubahatisha. Sikiliza my friend, Mungu asipokusaidia adui anabahatishaga vitu. Ahab alikuwa amefarakana na Mungu, alikuwa amjali Mungu tena. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba mshale ukaja kuingia mahali pa maungano ya mavazi ya chuma. Ndio chuma kuna mahali unaungia kama vile Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni chuma na mshale ukaingia kati kati ya maungio, ukamuingia na ukamua Ahab. Msaada wa Mungu unaepusha silaha za kubahatisha. Watu wanakaa na kubahatisha magonjwa ovyo. Nisema asubuhi kuna magonjwa ya ovyo. Yaani tu unaumwa tu. Kuna matukio ya ovyo ovyo tu. Kwamba leo unaumia mguu, kesho unaumia kichwa, kesho kutwa gari, kesho kutwa pikipiki. Yaani we kila ulichonacho kinapata madhara. Mishale ya kubahatisha, sema kwa jina la Yesu. Kila mshale wa kubahatisha ninaukataa kwa jina la Yesu. Na hebu tuangalie aina za misaada kabla hatujaangalia yanayofuatia nao. Hebu tuangalie aina za misaada. Mungu kwenye maisha kuna aina mbalimbali za misaada. Na asubuhi nilitaja kuna aina ya kwanza msaada unaitwa msaada wa kishetani. Msaada wa nini? Msaada wa kishetani. Huu ni msaada ambao unaupata kutoka kwa shetani. Unapoona vita imezidi, unatafuta kwa shetani, na msaada huu unachanganya akili. Kiuhalisi, msaada kutoka kwa shetani unapunguza uwezo wako wa akili, unapunguza uwezo wako wa ufahamu. Maandiko yanatuambia wanaoabudu sanamu, asema wao wazitengenezao watafanana na hizo. So unaanza kufanana na mganga. Tabia zake zinaanza kuwa tabia zako. Ulikuwa sio mkatili, lakini ghafla unavyoendelea mganga anakuambia muue mama yako. Mwanzoni haukuwa katili, ulikuwa uwezi, lakini kwa sababu wale waliozitengeneza asema wazifanyazo watafanana nazo.
Na kila mmoja anayezitumaini atafanana na sanamu hizo. Ushakuziona sanamu wewe? Sanamu ikikaa hivi imekaa. Bwana Yesu asifiwe. Ikikaa hivi imekaa. Tofauti na zile sanamu za AI ambazo zinaweza kukaa hivi afu baadaye zinachoka, zinaamua kuondoka bwana. Kwamba nimechoka. Kuna askari yule wa Bisman yule ambaye ameshika bunduki. Toka nimeenda Dar es Salaam yuko pale ameshika bunduki namna hii. Tofauti na hawa siku hizi kwamba akishika bunduki baadaye anachoka, anaona jasho, anafuta jasho kisha anaondoka zake. Na tofauti na inapokuwa sanamu inakuwa ni kitu kisichoendelea. Na ndio maana bila kujali mganga amekusaidia mpaka wapi, muda si mrefu utarudi kwenye kiwango ulichoanzia. Uchawi unakudumaisha mahali pale pale, unakufanya ukae mahali pale pale. Asema hao wazifanyazo watafanana nazo, wazifanyazo hizo watafanana nazo. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukatofautiana na sanamu yako, huwezi ukatofautiana na vile ulivyotengenezewa. Bwana Yesu asifiwe. So msaada wa kishetani ni msaada ambao unaenda kwa waganga, unaenda kwa wachawi, unaenda kwa washirikina ili uweze kupata msaada. Ni msaada ambao unatolewa na shetani kwa nia ya kuwadanganya watu na kuwatoa mbali na mpango wa Mungu. Shetani kiasili hana msaada, na akikusaidia amekufanyia tu kiini macho, lakini kiuhalisi it cannot be the source of help. It cannot be the source of help. Maandiko yanasema ole wenu ninyi mshukao kwenda Misri ili mpate msaada. Misri sio chanzo cha msaada. Misri sio chanzo cha shetani can never be the source of help. Ukidhani shetani amekusaidia, amekufanyia kiini macho. Shetani ni bingwa wa mazingaombwe. Wakati tunakuwa kulikuwa na kitu kinaitwa mazingaombwe. Bwana Yesu asifiwe. Mazingaombwe. Shetani ni bingwa wa mazingaombwe. Maandiko yanatuambia kuna wakati anajifanya kama malaika wa nuru. Mazingaombwe. Sio malaika wa nuru. Kuna wakati anaunguruma kama simba. Sio simba. Ni bingwa wa mazingaombwe. So akikuinua ni ili akuangamize. Akikupatia kitu ni ili baadaye akunyang'anye na kuaibishe. Unapomlisha kuku karibu na Christmas, haumlishi kwa sababu unampenda. Unamlisha ili anenepe, ili baadaye ufanyaje? Upate nyama ya kutosha, sio? Shetani hakupatii msaada bure. Shetani, the devil cannot give you a free help. Kila msaada kutoka kwa shetani utaulipia kwa kujua au kutojua. Msaada kutoka kwa shetani. Kwenye Luka sura 4 mstari wa 5 mpaka 7 tunamwona shetani akimuofa Yesu msaada. Akimuofa Yesu msaada. Kwenye Luka sura 4 kuanzia mstari wa 5 anasema kisha Ibilisi akampandisha juu. Shetani anaweza kukupandisha juu kwenye maisha, lakini kukupandisha kwako juu ni ili akwambie jitupe uanguke. Maana atakuagizia malaika zako wakulinde, anakudanganya. Akikupandisha juu ni ili kukutamanisha vitu. Anasema kwamba akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Yaani mwaka mmoja jamaa ameshafanikiwa. Mwaka mmoja jamaa amekwisha, yani ana magari msururu. Mwaka mmoja, just within short time, jamaa ana kila kitu. Kila kitu. Lakini ana kila kitu, ameambiwa usilale kitandani. Ana kila kitu, lakini kaambiwa usiendeshe magari mazuri. Ana kila kitu, lakini watoto wake wote ni mazezeta. Ana kila kitu, lakini hana raha, hana raha, hana amani. Msaada wa kishetani utakunyima raha. Anasema akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Angalia mstari wa 6, verse 6. Anasema akamwambia, Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mkononi mwangu, nami humpa yeyote nimpendaye. Mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, anasema basi Wewe ukisujudu mbele yangu, mbele yangu, asema yote haya yatakuwa yako ukisujudu. Anachotamani shetani kusujudiwa. Kilichomuondoa mbinguni, shetani anataka asujudiwe kama Mungu. So anachokifanya duniani ni ili ifike time umsujudie. Ili ifike kipindi mchungaji, kabla hujapanda madhabahuni unaenda kumsujudia shetani. Anataka kwamba kabla hujaingia kwenye ndoa kamsujudie shetani. Na shetani ukimsujudia umeuza hatima yake kwake. Na watu wengi wanadhani kwamba hawajamsujudia shetani. Wengi wamemsujudia shetani. Najuaje kama nimemsujudia shetani tayari? Pale unapoweka fedha mbele kuliko Mungu, ni dalili kwamba umeanza kumsujudia shetani. Fedha imekuwa mbele. Sababu moja ya majina ya shetani ni the god of mammon, ni mungu wa fedha. Mungu wa dunia hii pia anajulikana kama mungu wa fedha. Inapofika hatua kwamba unaweza kufanya chochote kile kwa ajili ya hela. Yaani unaweza mpaka kudanganya ili upate hela. Unaweza ukauza watu kwa ajili ya fedha. Ikifika kipindi ambacho wewe ndio wanakupatia hela ukamteke mtu, wewe umejiuza kwa shetani. Ukamue mtu, wewe umejiuza kwa shetani. So many people have sold themselves to the devil just because of what they can get, what they can eat and what they can enjoy. Watu wengi wamejiuza kwa shetani. Inapofika kipindi ambacho kwamba unafanya chochote kile ili upate kitu, no, you have sold out to the devil. Bwana Yesu asifiwe. Haitakuwa fungu lako kwa jina la Yesu. Wewe na mimi tumejiuza kwa Bwana, na Bwana ndiye aliyetununua. Hatuna nafasi kwenye mioyo yetu kwa ajili ya shetani. Shetani tumemfungia milango. Sisi tumeamua kujiuza kwa Bwana. Sema nimejiuza kwa Bwana. Sema tena nimejiuza kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu ndio mnunuzi wa maisha yangu. Sema tena nimejiuza kwa Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Kama makofi haulipii pesa nyingi, piga makofi zaidi tafadhali. Na kwenye Samueli wa kwanza 28 mstari wa 7 mpaka 20 tunamwona Sauli akitafuta msaada kutoka kwa mama mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Akitafuta msaada baada ya Mungu kumwacha. Kuna vipindi kwenye maisha kwa sababu ya mienendo yetu, kwa sababu ya tabia zetu, Mungu anaweza akatuacha. Na Mungu anapotuacha, nafasi maisha yako yanaweza yakawa tupu, shetani takes over. Na ndio maana mara zote jipime mwenyewe, jiangalie. Am I still in the track? Je, bado nipo kwenye njia? Je, bado nipo katika mstari? Kitabu cha Samueli wa kwanza sura 28 mstari wa 7 mpaka 20. Je, nipo? Maandiko yanasema jikagueni wenyewe. Je, bado mko kwenye mstari au la? Angalia, asema nami. Bwana Yesu asifiwe. Anza mstari wa mstari wa 7, asema nami sasa nimesikia ya kuwa una watu wanao. Samueli wa pili tafadhali. This is First Samuel. Hallelujah. Samueli wa kwanza tafadhali. Mstari sura ya 28 mstari wa 7 mpaka 20. First Samuel. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba akatafuta msaada kwa mchawi. Samueli wa kwanza 28 7 to 20. Akatafuta msaada kwa mwanamke mchawi ili kwamba apate msaada. Anasema ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, yupo. Siku zote hizi yupo, alikuwa anakutamani. Yupo, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Angalia mstari wa 8. Anasema basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye. Wakamfikiria yule mwanamke usiku, akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako. Huyu ni Sauli. Sauli ambaye mwanzoni alikuwa ana roho wa Mungu. Sauli ambaye mwanzoni alikuwa anatabiri pamoja na watu wa Mungu. Na nini kimetokea? Samueli alicompromise standard za Mungu. Mungu anazo standard. Mungu anavyo viwango. Unapoanza kushusha viwango, ulikuwa unaomba sasa hivi unasema nimechoka bwana, nitaomba kesho. Ulikuwa unafunga sasa hivi unasema ah bwana, kufunga kila siku, wiki nitakula.
Ulikuwa na mikazo kwenye mambo ya utakatifu, unasema nitatubu Bwana, nitatubu. Kwanza toba wamewekea, nitatubu tu. Na the end of time inakuja kwamba shetani amekuweka kwenye kona, uwezi ukatoka. Ninakuombea kona ambayo shetani anakupangia uingie, au utaingia kwa jina la Yesu. Mtu fulani sema amen. Na msaada wa pili ni msaada wa kibinadamu. Na huu msaada wa kishetani ni msaada unaoleta maangamizi. Na kuna msaada wa kibinadamu. Huu msaada wa kibinadamu ni kutegemea akili zako, kutegemea watu, kutegemea marafiki, kutegemea connections. Msaada wa kibinadamu hauna ubaya, lakini ubaya wake unafika pale unapoutegemea msaada huu na moyoni ukamwacha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wa kibinadamu. Na unaweza kuandika kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5. Na mfano wake ni maisha ya Asa kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili. Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili. Angalia, anasema katika mwaka wa 36 wa kutawala kwake Asa, Baasha mfalme wa Israeli akapanda juu ya Yuda akaujenga Rama. Anasema ili asimwache mtu yeyote kutoka na kuingia kwa Asa mfalme wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Nyakati wa Pili sura 16 nao mstari wa pili anasema ndipo Asa akatoa fedha na dhahabu katika hazina za nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme, akampelekea Ben-Hadad mfalme wa Shamu aliyeka Dameski. Mstari wa 3 anasema kwangu na kwako naliwe agano. Na alienda na akafanya agano na miungu ya Shamu. Angalia kilichotokea. Angalia mstari wa 9 verse 9. Anasema wakati ule Anani mwonaji, mstari wa 7, akamwendea Asa mfalme wa Yuda akamwambia, kwa kuwa umemtegemea mfalme wa Shamu wala ukumtegemea Bwana Mungu wako, kwa hiyo limeokoka jeshi la mfalme wa Shamu mkononi mwako. Mstari wa 8, angalia, je, hawa Wakushi na Walubi hawakuwa jeshi kubwa mno, wenye magari na wapanda farasi wengi sana? Lakini kwa kuwa ulimtegemea Bwana aliwatia mkononi mwako. Kwa kuwa ulimtegemea Bwana aliwatia mikononi mwako. Unakumbuka dada, kuna kipindi ambacho kila tatizo utapiga magoti, utaomba. Kwa sababu unasema sio kila kitu sio lazima uombe. Kuna mambo anatakiwa utumie akili. Baba alisema ujiongeze. Kuna mambo tumia akili. Sikiliza my friend, akili yako haitakuwa active kama uombi. Kinacholeta activeness in your mind ni maombi. Sikiliza my friend, kuna kipindi ambacho kila kitu ulikuwa unakifanyia vetting ya maombi. Kuna kitu kinaitwa prayer vetting. You vet issues by prayers. Unakagua, unayachunguza mambo kupitia maombi. Lakini sasa hivi imefika unachunguza mambo kupitia akili na kupitia marafiki. Wewe unaonaje eti? Mtumishi mchungaji amesema kwamba tutoe sadaka kwa ajili ya kitu fulani. Wewe unaona ni sawa? Anakuambia, hawa wachungaji wanalia hela zenu. Nasema ni kweli kabisa. Na una compromise standard zilizokujenga. Kuna vitu ambavyo vimekufikisha hapo, uvitunze, viishi. Kuna mambo ambayo yamekufikisha mahali ulipo, yatunze. Kumtegemea mwanadamu manake ni kumwacha Mungu moyoni mwako. Angalia mstari wa 9. Mstari wa 9 tafadhali. Anasema kwa maana macho ya Bwana ukimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo wake kuelekea kwake. Kwa hayo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa ni mtu wa vita. Tangu sasa umeamua kumwacha Mungu, umeamua kutegemea akili zako, umeamua kutegemea watu. Anasema tangu sasa mambo yataenda. Bwana Yesu. So msaada wa kibinadamu ni pale unapoanza kupiga kifua kwamba mimi nitaweza tu, hata kama sitaomba nitaweza tu. Mchungaji akubali au asikubali, mimi nitaenda. Waseme au asiseme, mimi sisikilizi. Nimeshaamua huyu Ashura ndio mke wangu, nimeshaamua. Hata kama wakisema mimi sitasikia, huyu Abdulrahman huyu nimempenda sana, moyo wangu umemzimikia. Na ndio maana una akili. Moyo wako utazimikaje afu ukabaki na akili? Moyo uzimike kabisa. Acha mambo ya kumzimikia mtu. Nimekuzimikia, nimekufia. Afu ukabaki kuwa na akili? No way. Sikiza my friend, Hata kama unampenda binti, usimpende kwa kiwango cha kumpenda Mungu. Never love a girl, never love a boy, a man kwenye kiwango unachompenda Mungu. Kiangu anafahamu. Hey, nampenda Mungu kuliko ninavyompenda yeye. Au ndio kweli. Na yeye anampenda Mungu kuliko anavyonipendaga mimi. That is hilo tunajuana. Inapofika swala la Mungu hatunaga mijadala. Kila mmoja aliokoka siku yake. Tulikutanaga kanisani. Sawa? Sikiza my friend, mchumba anayekuondoa kwa Mungu ni hatari. Mchumba anayekufanya uanze kucompromise standard zako na Mungu ni hatari. Akikuacha ndio utajua hatari yake. Kuacha kunaumiza eti. Utasikia maumivu ya kuachwa atakapokuacha. Standard zako na Mungu zibaki pale pale. Kwa mstari sitauvuka. Asa alivuka mstari. Akaanza kuweka maagano na Washami. Akaanza kuweka maagano na kina Farao ili kujiimarisha. Mungu anamwambia, ulipokuwa mdogo machoni pako, ulipokuwa una uwezo na majeshi makubwa alikujia, mimi nilikusaidia na uliyashinda. Lakini sasa hivi haya majeshi madogo madogo yanakuja kwako, unashindwa. You are failing vibaya mno, badly. Why? Kwa sababu umedharau msaada wa Mungu. Wewe unafahamu namna ulivyokuwa unajigamba ukiwa na msaada wa Mungu. Yaani kwamba unajua kabisa kwamba hii kitu hakitatokea. Lakini sasa hivi kila kitu kinakuogopesha. Kila kitu. Adui mdogo sana anakuogopesha. Kuna watu hapa ambao akisikia tu kitu huko nje kimelia gi, halali usingizi. Kwa nini? Wamekuja tena, wamekuja tena, wamekuja tena. Kwa damu ya Yesu ninakemea, kwa damu ya Yesu. Hapana. Hatufanyagi hivi. Hatufanyi hivi. Mimi nikiamshwa nini? Nasikia mishindo kwa nje, nitalala na blanketi. Hawana nguvu. Yesu alisema kwamba mfalme wa dunia hii alikuja kwangu, aliondokaga mikono mitupu. Alikuwa mfalme wa dunia hii isipokuwa mchawi. Do you know kuna wachawi ambao hata shetani hawajui? Wanafanya kazi ya kujitolea ili kwamba upande ngazi. Wanafanya kazi ya kujitolea. Ushamuona mtu anafanya kazi ya kujitolea ofisini? Anafanya kazi ya kujitolea. Bwana, hatuna mshahara, nitafanya hivyo hivyo. Sisi hatuna cha kukulipa, hivyo hivyo nitafanya. Ndivyo shetani, ndivyo wachawi. Na mchawi wa kufanya we uwe macho usiku kucha. Mchawi wewe unazo nguvu zaidi kuliko yeye. Anasema kwao kuna mkono wa mwanadamu, lakini kwetu kuna mkono wa Mungu kutusaidia katika mapigano yetu. Ninakuombea mkono wa Mungu ukusaidie. Nasema mkono wa Bwana ukusaidie. Unapotoka na unapoingia, Bwana akusaidie katika jina kuu la Yesu Kristo. Nasema Bwana akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Sema sitaogopa kwa msaada wa Bwana, sitaogopa. Nasema tena sitaogopa. Sema kwa msaada wa Bwana sitaogopa. Sema kwao yuko mwanadamu, lakini kwetu yuko Mungu. Sema tena kwao yuko mwanadamu, lakini kwetu yuko Mungu. Na namba tatu, msaada wa kiungu. Na msaada wa kiungu ni msaada unaotoka kwa Mungu mwenyewe kupitia njia mbalimbali. Mungu anaweza kusaidia yeye kupitia watu. Mungu anaweza kukusaidia kupitia vitu. Anaweza kusaidia kupitia vitu visivyoonekana. Anaweza kusaidia kupitia upepo. Mungu anapokusaidia anaweza akatumia mpaka adui zako. Mungu anapokusaidia. So msaada wa Mungu ni msaada utokao kwa Mungu mwenyewe kupitia njia mbalimbali. Unaweza kupata msaada kupitia connections Mungu amezitengeneza. Unaweza kupata msaada kupitia watu wanaokupenda na wasiokupenda. Mungu akikusaidia kuna vitu vitafunguka. Hebu tuangalie nini cha kufahamu kwa habari ya msaada wa Mungu. Nini cha kufahamu kwa habari ya msaada wa Mungu? Namba moja, watu watakusaidia tu kulingana na msaada wa Mungu maishani mwako. Watu watakusaidia, watavutwa kukusaidia kulingana na vile Mungu alivyokusaidia. Maana ni hii, watu hawatakuwa tayari kukusaidia kama Mungu hajakusaidia. Maandiko yanasema watu wako watakuwa tayari Siku ya uwezo wako. Anasema unao umande wa asubuhi. Zaburi 110 mstari wa 3. Anasema watu wako watakuwa tayari kukusaidia, tayari kukuhudumia siku ya uwezo wako. Kwa uzuri wa utakatifu tokea tumbo la asubuhi unao umande wa ujana wako. Mungu anakusaidia. Na akikusaidia watu wanakuwa tayari kukusaidia. So msaada wa Mungu kwako ni matokeo ya ndicho kinachoamua msaada wa watu maishani mwako. Maandiko yanasema tukiwa tumepokea msaada wa Mungu tumeendelea mpaka leo. Tumeendelea kufanya kwa msaada wa Mungu. Na msaada wa Mungu ndio unaosababisha watu wakusaidie. Na angalia kwenye kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura 12 na ule mstari wa 18. Nyakati wa Kwanza 12 mstari wa 18. Walimjia Daudi jeshi kubwa la watu. Na anasema ndipo roho ikamjia Abishai mkuu wa wale 30. Naye akasema, sisi tu watu wako e Daudi, na wa upande wako e mwana wa Yese, amani, amani, amani iwe kwako na amani iwe kwao wakusaidiao, maana akusaidiaye wewe ndiye Mungu. Ndipo Daudi akawakaribisha akawaweka wawe maakida wa kile kikosi. Anasema kwamba amani iwe kwako na iwe kwao wakusaidiao. Kwa nini? Akusaidiaye wewe ni Mungu. Ndio maana watu hawa wote wamekusaidia. Mungu akikusaidia, watu hawatakuwa na hiari, hawatakuwa na ugumu wa kukusaidia. Mungu akikusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na angalia mstari wa 21. Mstari wa 21. Angalia, anasema wakamsaidia Daudi juu ya kile kikosi kilichomshambulia, kwani walikuwa waume mashujaa wote, nao wakawa maakida jeshini. Mstari wa 22, tusome pamoja, 1 2 3. Maana siku kwa siku umjia Daudi watu wa kumsaidia, hata wakapata kuwa jeshi kubwa kama jeshi la Mungu. Walikuwa nakuja watu wa kumsaidia. Moja ya ombi la kuomba kila siku, Mungu nitumia watu kunisaidia leo. Mungu nitumia watu wa kunisaidia leo. Maisha yako yanaanza pale unapoanza kuona msaada wa Mungu. Ukipata msaada wa Mungu, maisha yako yanaanza kuwa marahisi. Ukipata msaada wa Mungu, watu watakuwa tayari kukusaidia. Ukipata msaada wa Mungu, watu wagumu watakusaidia. Angalia Wafalme wa Pili sura 6 mstari wa 26 mpaka 27. Anasema ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, angalia, anasema mwanamke mmoja akamwita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme, nisaidie. Na mstari wa 27, mfalme akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Ya sakafuni au ya shinikizoni? Nikusaidiaje? Sasa Mungu akikusaidia, uhitaji kuniambia nikusaidie. Mungu akikusaidia, mimi nitasukumwa tu. Sihitaji maombi maalumu, sihitaji malalamiko. Mungu akikusaidia, mimi nitajikuta tu nakusaidia. Lakini Mungu asipokusaidia, sijui pa kuanzia kukusaidia. Watu wengi leo wanalalamika, watu mjomba kunisaidia, binamu kunisaidia. My friend, you don't need those people. Unamhitaji Mungu. Mungu akikusaidia, atamtumia mtu abaki kabisa kukusaidia. Mungu akikusaidia, my friend, hata katikati ya watu wasiokupenda ataibuka mtu mmoja atakayetarakisha akili zao, atakayebadilisha mawazo yao, atakayebadilisha mtazamo wao. Leo ninakuombea mwaka huu, pokea msaada wa Bwana kwa jina la Yesu. Nasema pokea msaada wa Bwana kwa jina la Yesu. Mungu akikusaidia mpendwa, bila kujali adui yako ana nguvu kiasi gani, bila kujali uwezo wa silaha za adui zako, hazitafanikiwa juu yako.
Bila kujali. Mungu akikusaidia atakuonekania, atakutengenezea njia mahali pasipo na njia. Mungu akikusaidia atakuinulia watu sio wajua. Asema kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, mimi nimekupenda, na kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Nitaiambia kaskazi, toa, na kusi usizuie, waleteni watoto kwa ajili ya binti yangu. Mungu akikusaidia, watu watakuja wenyewe maishani mwako. Utahangaika na watu. Bwana Yesu asifiwe. Moja dalili kwamba Mungu anakusaidia ni pale watu wanapoanza kuwiwa kukusaidia. Watu wanapokuwa tayari kupata hasara kwa ajili ya maisha yako. Watu wanapoanza kufurahia kupigwa kwa ajili yako. Yaani wako tayari kuteseka kwa ajili ya maisha yako. When God helps you, watu watakuwa tayari, watajipendekeza ili wakusaidie. Watajipendekeza. Sijui ni nani huyu asubuhi ya leo. Yamkini tumaini la mbele limekufa, lakini nakuomba tu tegemea msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu unatengeneza njia mahali pasipo na njia. Haya ndio yamekuwa maisha yangu mpendwa. Haya yamekuwa maisha yangu. Napojikuta kwamba sijui cha kufanya, kwamba Mungu naomba unisaidie. Unajua mimi bila wewe siwezi. Unajua namna gani ambayo nimekutegemea toka ujana wangu. Mungu nisaidie. Sina kingine cha kunitosheleza zaidi yako. Usiponisaidia sina mahali nitakakoenda. Mimi sina ndugu wa kumpigia simu, sina rafiki wa kumpigia simu. Wewe ndio Mungu wangu toka ujana wangu. Nimemngoja Bwana mchana kutwa. Nimekungoja wewe, nimekutegemea wewe maisha yangu yote. Na when I'm speaking those words, ninazungumza kutoka ndani. Mungu anajua sina msaada mwingine. Sina. Mungu anajua kwamba kiniacha nimeachwa. Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua. Na ndio maana nimemng'ang'ania huyu Mungu, kwa sababu nikimwacha huyu Mungu sina mahali pengine pa kushika. Sina mahali pengine pa kukamatia. So mtegemee Mungu. Kwenye vita ambayo naiona mbele, mtegemee Mungu. Mungu hawaachi wanaomtegemea. Mungu aachi watu walioamua kumtegemea 100%. Wewe mtegemee Mungu, mtegemee Mungu. Atakutengenezea njia dada, atakutengenezea njia kaka. Tumeona akitusaidia kipindi ambacho tumekata tamaa ya kila kitu, bado Mungu alitokea. Na alitokea kama shujaa awezaye kuokoa. Na huyu Mungu hana upendeleo. Anasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Yeye ni Mungu wa watu wote. Ni Mungu wa Wahaya, ni Mungu wa Wachaga, ni Mungu wa Wangoni, ni Mungu wa Wayao. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Ukimtegemea hawezi akakutupa. Sema Mungu hatamtupa mwenye haki milele. Hatamtupa. Tegemee Mungu kaka. Ukimtegemea Mungu, msaada wa Mungu unachochea msaada kutoka kwa watu. Na hii ndio sababu kwa nini una watu wazuri lakini hawakusaidii. Una watu wazuri. Shida yako ni kwamba umeangalia watu, hujamwangalia Mungu. Ukimwangalia Mungu atachochea mioyo ya watu na wataanza kukusaidia. Watakusaidia hata kinyume cha matakwa yao. Watakusaidia hata kuzidi uwezo wao. Ninaamsha mioyo ya watu kwa ajili yako. Waliokusahau waanze kukukumbuka. Waliokutupa waanze kukutafuta. Waliokuacha waanze kukusaka katika jina la Yesu Kristo. Na unatumia muda mwingi kuwaaminisha watu ili wakuamini na washawishike juu yako. Hamna, unahitaji tu msaada wa Mungu. Ukiupata msaada wa Mungu, my friend, watu watajitoa kwa hiari kwa habari ya maisha yako. Mioyo ya watu inaweza kufungwa dhidi yako, lakini msaada wa Mungu unafungua mioyo ya watu. Kwenye kitabu cha Mithali 21 mstari wa kwanza, maandiko yanasema mioyo ya wafalme ipo katika mikono ya Mungu. Mioyo ya watu ipo katika mikono ya Mungu. Akili za watu, akili za lecturer, akili za wajumbe zipo kwenye mikono ya Mungu. No, hazipo kwenye mikono ya watu aliowapatia hela nyingi. Hapana. Endelea kumtegemea Mungu baba. Endelea kumtegemea Mungu kaka. Mioyo ya Mungu haipo katika mikono ya watu, ipo katika mikono ya Mungu. Angalia ile andiko tafadhali, litakusaidia sana. Angalia, tusome kwa pamoja tafadhali. 1 2 3. Asema moyo Wa mfalme huwa katika mkono wa nani? Na kama mifereji ya maji hugeuza popote apendapo. Come on. Hii ndio siri, my friend. Hii ndio siri. Aliyojiapiza kwamba sitakusaidia. Usimwache awe wa mwisho kuzungumza. Akishazungumza na wewe zungumza, utanisaidia. Maandiko yanasema moyo wa huyo mtu upo kwenye mikono ya Mungu, na Mungu mwenyewe ni Mungu wako. Anasema na kama mikondo ya maji, kama mifereji anaigeuza geuza atakavyo. Anaweza kuigeuza. Jana alisema kwamba sitampigia kula, lakini usiku kakutana mkono wa Mungu. Ukimwambia vitu hajaelewa, lakini anachoelewa yeye ni kwamba anatakiwa kumsaidia huyo mtu. Anatakiwa kumsaidia. Moyo wa mfalme upo katika mikono ya Mungu. Na mioyo ya watu inaweza ikafungwa dhidi yako. Mioyo ya watu inaweza ikasimama kinyume na wewe. Kuna watu walimwapia Paulo. Maandiko yanasema walijifunga kwa kiapo, walifunga chakula. Wakasema hatutakula, hatutakunywa mpaka tumemuua Paulo. Come on. Hakujua kwamba wanayetaka kumdhuru ana codes za ulimwengu wa roho. Maandiko yanatuambia wale wale waliopatana, akaja mmoja akasema, Paulo usishuke leo, maana kuna watu wamejikusanya kikosi cha watu 70 wamefunga toka jana, wamesema hawatakula wala hawatakunywa mpaka wakuue. Kwa hiyo usiondoke, usiondoke. Na kama Mungu aishivyo, Paulo hakuuawa na wale watu. Kuna watu wamekukamia, kuna watu wamekupangia. Nasikiliza, unapozidi kuwa mtu mkubwa, maadui yanaongezeka. Tumeelewana? Yeah? Unapoanza kuona maadui yameongezeka, Daudi anasema kwenye Zaburi sura ya 3, Bwana, wanaonichukia wamezidi kuwa wengi, wamezidi kuwa wengi, na ni wengi wanaoniambia hana msaada huyu kwa Mungu. Anasema Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi. Unapozidi kuwa na influence, unapozidi kuwa mkubwa, maadui wanakuwa wengi na hauna cha kuwafanya. Unachokiweza ni kuwasemelea kwa Mungu. Semelea mioyo yao kwa Mungu, badilisha mioyo yao, geuza mioyo yao. Baba, nageuza mioyo yao, ninageuza akili zao. Neno lako nasema mioyo ya wafalme ipo katika mikono ya Mungu, na kama mifereji ya maji unaigeuza utakavyo. Ninaigeuza siku ya leo, waanze kuniwazia vyema. Ninageuza siku ya leo. Anza kudeal na mioyo ya watu. Huko mahali hapo wewe ni mwanasiasa. This year is very dangerous to you kwenda bila wana maombi. Tumeelewana? Tumeelewana? Yeah. Tafuta watu. Serious group that will pray for you. Serious group. Tafuta watu. Tafuta watu ambao wanajua kuomba. Serious group. Waambie, please, I need prayers. Usiseme tu kenyewe nataka maombi jamani. No, serious. Nilisikia mwanasiasa mmoja amewafungia watu 100. 100 people. Kuanzia mwaka jana. Kula kwao, kuishi kwao ni juu yake. They are praying. Watu 100 since last year they are praying for him. Praying for him. Praying for him. Sikiliza my friend, wenzio wanaenda kwa waganga. Kuna watu wamesimama nyuma yake wanasema wewe nenda, sisi tuko nyuma yako. Nenda, tuko nyuma yako. How about you? You must gather people. Kusanya watu seriously kwamba kuna watu wanaomba na ninajua wanaomba. Najua wanaomba. Wahudumie. Wahudumie. Shida ni kwamba tunataka kulipia kila kitu, lakini sio mambo ya rohoni. Mafuta tunalipia, tukienda share tunalipia. Tukienda dukani tunalipia nguo. Tukitaka kubadilisha magari, kubadilisha matairi tunalipia magari, tunalipia matairi. Lakini ikifika mambo ya Mungu, mpendwa niombee, niombee, niombee. No, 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 no. Gather people serious, please, I need prayers. Ikiwezekana hata watu watatu. Let them 24/7 wabaki mahali. Baba tunaomba. We are praying. Ijulikane kwamba hata kama itafika kipindi hutapata, lakini ulifanya sehemu yako. Mnaelewa ninachosema? Mnaelewa ninachosema? Unafanya biashara fulani kaka. Unafanya kazi kwenye market. My friend, have a A prayer group. Naongea ili kwa kila mtu ambaye anataka kwenda mbali. It is risky going without someone behind you. Risky. Tupo kwenye dunia hatari sana. Tupo kwenye kipindi cha hatari mno, cha hatari mno. Sasa hivi watu kumua mtu sio wanaona kitu cha kawaida kabisa. Tupo kipindi cha hatari mno. Tupo kwenye kipindi cha hatari. Na kipindi hiki cha hatari tunamhitaji Bwana. Watu wako tayari wakuzimishe ili kwamba wao wapate kirahisi. Wako tayari kukufanya uwe kichaa. Sikiliza my friend, kama ungepata fursa ya kuwasikiliza wanavyoongea na waganga wao, mganga anamuuliza tumfanye nini? Unasikia tu mfanye awe kichaa, mfanye awe kichaa, awe kichaa, awe kichaa. That is how serious they are. So get some people, pray for you. Get some people. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye vitu bila maombi. Kanisa hili haliendi bila maombi. Hili kanisa haliendi bila maombi. Lilizaliwa baada ya maombi ya siku 21, likapikwa kwa maombi ya miezi 6. 6 months. Na kabla tujaenda kwenye ufunguzi, we fasted for the whole month. Na kwenye huo mwezi tulikuwa na maombi makavu makavu. Kuna kipindi tulikuwa tunaomba mpaka nguvu za kusimama hatuna, kama tumepigwa kwenye magoti. No power. But that is what kinachosimamisha huduma hii leo. You have no strength if God has not helped you. Na Mungu anakusaidia pale unapoonyesha seriousness ya kutaka kusaidiwa. Pokea neema siku ya leo. Pokea neema siku ya leo. Katika jina la Yesu. Isaya 45 mstari wa kwanza asema, haya ndiyo Bwana amwambiaye Koreshi mtumishi wake, ambaye nimemshika kwa mkono wake wa kuume ili kufanyaje? Nimemshika mkono kwa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza, sema kulegeza, viuno vya wafalme ili kufanyaje? Ili kufungua milango mbele yake. So ukisoma neno nasema nitalegeza viuno vya wafalme, alafu kuna semicolon, alafu mbele kuna ila, ili. Maana ni kwamba hii sentence inayofuatia inategemea sentence ya nyuma. Kwa maana yake kulegezwa kwa viuno ndiko kunakosababisha milango kufunguka. Anasema kwamba ili nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Kwa nini? Mfalme amelegezwa. Mfalme amefungulia moyo wake. Mfalme amelegezwa misimamo. So anytime kunapokuwa na misimamo imelegezwa, milango lazima ifunguke. Unapitia ugumu wa kifedha dada, unapitia ugumu wa kifedha kaka, ni kwa sababu milango imefungwa. Na kwa nini imefungwa? Kuna mfalme hajashughulikiwa. Na msaada wa Bwana unalegeza mioyo ya wafalme. Msaada wa kimungu unafanya watu wawe radhi kwa ajili yako. Msaada wa Mungu unaleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akikusaidia, watu watakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Now, namba mbili, nini cha kufahamu kwa habari ya msaada wa Mungu? Namba mbili, kinachobadilisha maisha sio fursa, bali ni msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu ndio unaobadilisha maisha, sio fursa zinazobadilisha maisha. Unaweza kuwa na fursa na ukashindwa. Kinachobadilisha maisha ni msaada wa Mungu. Mtu mwenye fursa akiwa na msaada wa Mungu atanufaika na hizo fursa. Lakini mtu mwenye fursa bila kujali, mtu ambaye mwenye fursa na hana msaada, bila kujali fursa alizonazo atashindwa. Kuna watu wanashindwa wakati wa fursa, fursa ya kufaulu, fursa ya kufunga goli, unashindwa. Kwa nini? Ya msaada wa Mungu. Ukikosa msaada utajikuta fursa hazikusaidii. Kwenye Zaburi 127 mstari wa kwanza anasema Bwana asipoijenga nyumba. So unayo fursa kujenga, lakini Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Fursa hiyo haitakusaidia. Anasema Bwana asipolinda mji, mji upo, biashara ipo. Anasema lakini Bwana asipolinda mji, yani wewe una mji, Una fedha ya kukufanya uwe mkuu, lakini Bwana asipokusaidia, maandiko yanasema fursa haitakuwa na maana maishani mwako, haitakuwa fungu lako kuanzia leo, katika jina kuu la Yesu Kristo. Nasema haitakuwa fungu lako kuanzia sasa, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Nawezaje kupata msaada wa Mungu? Nawezaje kupata msaada wa Mungu? Namba moja, kupitia maombi. Through prayers. Na mchana leo naomba niongeze maombi ya kufunga. Jiombee. Kama hakuna mtu wa kukuombea, jiombee. Unataka kufanya jambo fulani, tenga muda wa maombi. Usifanye vitu kwa akili zako, tumia maombi. Nimegundua maombi ni njia ya kumwambia Mungu namtegemea. Kutoomba ni namna ya kumwambia Mungu najitegemea, najiweza mwenyewe. Maombi ni namna ya kumwambia Mungu mimi sijiwezi, naomba msaada wako. So unaupata msaada wa Mungu kupitia maombi. Tunaona Yehoshafat alilia, na alipolia nini katokea? Mungu akamsaidia. Na wafalme waliotaka kumuua wakasema huyu sio mfalme wa Israeli, wakamwacha. So lia, mlilie Mungu unapokutana na changamoto. Nakutana na changamoto fulani, amua kufunga. Ishi maisha ya mifungo. Usikae wiki nzima, mwezi mzima hujafunga. Jitabishe mbele za Bwana. Jidhili mbele za Bwana. Jizile mbele za Bwana. Unataka kuona msaada wa Mungu ukiendelea kwenye maisha yako, uwe na ratiba za kuomba mara kwa mara. Maombi yanasaidia watu. Na yanasaidia watu hata kipindi ambacho hawakujua. Kuna kipindi kilipita changamoto kidogo, na kwangu ilikuwa ni ngumu. Akaja mamangu mmoja kutoka Dar es Salaam. Alikuja, tulikuwa tumesimama hapo. Tukawa tumpiga magoti tunaomba. Alipomaliza akasema, "Baba, usidharau maombi." Akasema maombi Mungu hayadharau, hata maombi manyonge. Wakati umekuwa mnyonge, wakati hata sauti haitoki, Mungu hadharau. Mungu hadharau maombi. Sikiliza my friend, huko duniani kuna watu wengi sana wanamdharau Mungu. Akipatikana mtu mmoja anayemheshimu Mungu, anayemtegemea Mungu, Mungu atamsaidia tu. I tell you, kuna wengi mno huku nje, tembea tu utasikia ni walokole, kusalisali tu, kuombaomba tu, angalia maisha yako. My friend, Mungu anasikia na Mungu anaona. Na kila mara Mungu anapoona mtu amechukiwa, mtu ameachwa, Mungu anasimama upande wa mtu aliyeachwa. Kila mara Mungu anapoanza kuona umetengwa, watu wameanza kusema huna msaada, wewe umeisha, God will side on your side. God will side you. Mungu mara zote anapomuona mtu ameonewa, kuna kipindi ambacho unajisikia kwenye maisha kabisa, hili jambo mimi nimeonewa. Nimeonewa. Kuna kipindi ambacho kweli shuleni nilikuwa na fujo, nilikuwa mtundu, lakini kuna matukio ambayo nilikuwa sihusiki. Lakini kwa sababu tu ya jina baya, likitokea tu tukio, chale huyu, huyu atakuwa ni chazi, huyu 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 huyu. So kuna kipindi umeja mimi sijafanya, anasema hamna, wewe ni utakuwa ni wewe. So sometimes yaani unafanya adhabu, moyo unauma. Kule kote kuna adhabu ya kuchimba miti. Yaani unakwambia nenda shambani kwa sababu kuna mamiti kila mahali. Nenda shambani kapime mti, kaukumbatie. Akisha mkono na mkono haufiki, ndio uchimbe mpaka utoke. Toa mizizi. So kuna wakati ambapo tukio sijafanya mimi. Kwani nilikuwa ni mtu wa matukio. Nilikuwa na matukio kweli kweli. Lakini kuna matukio ambayo nilikuwa siyahusiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini atakwambia atakuwa ni mtu fulani hapa, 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 hajapita mtu fulani hapa. Bwana Yesu asifiwe. So it was kitu kinaniumiza ndani. Kuna vipindi ambacho unaona kabisa kwamba hapa nimeonewa. My friend, usibishane na watu. Nenda kwenye magoti. Nenda kwenye magoti. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura 12. Waliwaonea mitume. Waliwaonea mitume. Kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Waliwaonea mitume. Na maandiko yanatuambia sema panapo majira yale yale Herode akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya watu, baadhi ya watu wa kanisa. My friend, naomba nikuombe. Naomba niombe ile kwa herufi kubwa. Never, kamwe usimfanyie hiana mtu wa kanisani. Namaanisha hata jirani yako.
Watu wengi wanadhani kwamba usimguse masihi wangu ni mchungaji tu. No, kanisa ni mwili wa Kristo. Ako kabinti ako ambako ulisema nitakuoa, mimi nitakuoa, alafu baadaye umpokelee simu, message anatuma mjibu, ni mtu wa kanisa. It's dangerous. Na hii ndio sababu kwa nini maisha ya watu wengi hajaenda. Watu hawaogopi leo kusengenya watu kanisani. Sikiliza my friend, tunaposhiriki meza ya Bwana, tunashiriki mwili wa Kristo. Alafu sisi tunafanyika kuwa ni mwili wa Kristo. Ndio maana maandiko yanasema watu wengi wameula mwili wa Kristo isivyo stahili. Kwa nini? Wanasengenya, wanaenda kushiriki meza ya Bwana. Wanasengenya, anasema wengi wao ni wagonjwa na hawawezi. Kwa nini hawawezi? Wakitoka kanisa wanaanza kusengenya. Mbona yule kaka kaja na VX? Atakuwa ameiba yule. Fanya mchezo, VX mchezo. Nasikia dada na mchumba, afike mchumba wake yule hakuna. Hamna kitu kama hicho. Wale wamechukuana huko wametenda kanisani. Yaani mtu cho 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 cho. Na ndio maana akimaliza, baba naumwa, naumwa kichwa. Mdomo huo kuongea. Umekuwa ukiongea mno. Watu wa kanisani sio watu wa kusema sema ovyo. Watu wa kanisani sio watu wa kuwatendea hiana. Huyu alikuwa ni Herode. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa ni Herode. Herode aliona sifa kuwafanyia mabaya watu wa kanisa. Akajiona kwamba amewapendeza Wayahudi, asema panapo majira yale. Bwana Yesu asifiwe. Singeweka basi jamani, eh? Bwana Yesu asifiwe. Na panapo majira yale Herode akanyosha mkono kuwatenda mabaya watu wa kanisa. Anasema akanyosha mkono akamkamata Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura 12, mtumishi wa Mungu. Kwanza mstari wa kwanza. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Oh, ifunguka. Panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kwa tenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Angalia mstari wa pili. Basi akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Angalia mstari wa tatu. Anasema na akiona ya kuwa amewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Mstari wa 4. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele za watu. Mstari wa 5. Asa basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Na kilichotokea mnafahamu. Huyu Herode huyu, hii sura inaisha na yeye anakufa. Huyu Herode. Na ndio maana my friend, ni kwa sababu tu kanisa limejichanganya na mataifa. Lakini jawabu la wanasiasa wa hovyo wa taifa hili ni kanisa. If the church will stand and pray, hakuna mtu wa hovyo atakayepata ubunge au rais. No one. Unajua kwa nini mambo yanaenda hovyo hovyo? Ni kwa sababu kanisa limejichanganya na mataifa. Kanisa limejichanganya. Wachungaji nao wenyewe ni machawa. Wachungaji leo ni machawa leo. Pastors ni chawa. Anajiita kabisa chawa. Mimi ni chawa mtu fulani. Chawa. Mchungaji na yeye pia ni mwanasiasa. Anafikiria jimbo fulani. Na yeye pia anapiga siasa za namna hiyo hiyo. Pastors wamejichanganya, Wakristo wamejichanganya. Na ndio maana wanashindwa kuomba. Hawa jamaa waliomba. Anasema Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likaomba kwa bidii kwa ajili yake. Nini katokea? Angalia mstari wa 6. Anasema hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, wamefungwa minyororo miwili, walinzi mbele na mlango wakilinda gereza. Mstari wa 7, mara moja malaika wa Bwana akashuka. So kuna maombi yana download angels. Prayer can download angels to the earth. Kuna makanisa kiomba malaika wanaachiliwa. Let us engage that gear. Wakristo tuna hiyo gear. Jawabu la taifa hili sio wanasiasa. I'm sorry to say that. Ili taifa hili litakombolewa kama Wakristo tutasimama kwenye zamu zetu. Litakombolewa. Na ndio maana wanasiasa wanajisikia vizuri.
Pale kanisa linapokuwa limejichanganya. Kwa nini? Hawataomba. Hakuna silaha yenye nguvu kwenye ulimwengu wa roho kama silaha ya maombi. Maombi inaweza kaondoa hamu ya mtu. Hajisikia tu, basi bwana. Basi bwana, sigombee tena, basi bwana. Kwa nini? Basi bwana. Nini kimetokea? Tumeshashughulika. Basi bwana. Haitawezekana, basi bwana. Au itatokea watu wake wa karibu wataanza kubadilishana lugha. Hawataelewana. Tunaomba kwa jina la Yesu. Kwenye taifa hili Mungu atume msaada katika jina la Yesu. Nasema Mungu atume msaada kwa jina la Yesu. Tunapoacha kuomba, watu wa hovyo wanaanza kuinuka. Tunapoacha kuomba, watu wa hovyo ovyo wanaanza kuomba, wanaanza kuinuka. Lakini tunapoomba, maombi ni chekecho. Maombi ni nini? Ni chekecho. Wakristo wanaoomba sio tu watatoa viongozi wazuri, wenyewe pia watatengenezwa kuwa viongozi wazuri. Nilisema wakati fulani, mwaka huu hatutaombea tu, tutaomba tukimaliza tukachukua fomu, au sio jamani? Ha? Bwana Yesu asifiwe. Au sio jamani? Wakristo kwa ameni sasa. Au sasa ukisema amen wanaishia ndio wamekuachia iwe hivyo ulivyosema. Hivyo ulivyosema. Hivyo ulivyosema. Au sio jamani? Sema ndio. Bwana Yesu asifiwe. Sema tutaomba na tuwasindikize ndugu zetu wakachukua fomu, na tutawaombea na tutawaombea na tutawaombea, tutakaa nyuma yao kuwaombea katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia mwezi wa 6, baada tu ya watu kuwa wamechukua fomu, tunajua watu waliochukua fomu kwenye kanisa hili, every Sunday we raise a prayer for them. Every Sunday we raise a prayer for them, kwamba Mungu awaepushe na uovu, Mungu awapatie kibali, malaika wa kanisa hili waende pamoja nao every Sunday. Tukishajua kwamba hao ndio wamechukua fomu, hao ndio wamepitishwa kwenye vyama vyao, we begin to pray for them. Mtu fulani sema amen. Mtu fulani sema amen. Bwana Yesu asifiwe. So omba. Unapojikuta kwenye tabu, omba. Lakini namba 2, nawezaje kupata msaada wa Mungu? Na upataje msaada wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Msaada wa Mungu unaupata kwa sadaka. Unapata kwa namna gani? Kwa sadaka. Sadaka ni moja njia ya kupata msaada wa Mungu. Be a giver. Mtolee Mungu sadaka mara kwa mara. Mtolee Mungu sadaka. Kitabu cha Zaburi sura 20 anasema Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likulinde. Anasema kwamba mstari wa pili anasema kwamba verse 2 anasema akupelekee msaada wako toka patakatifu pake na kukutegemeza kutoka Sayuni. Mstari wa 3 anasema zikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako zote. Mstari wa 4 angalia, anasema akujalie kwa kadiri ya haja moyo wako pamoja na msaada na kuyatimiliza mashauri yako yote. Sadaka inafungulia msaada. Sadaka inafungulia msaada. Unapokuwa mtoaji, kuna vitu fulani unaanza kuviengua kwenye maisha. Sadaka inazungumza na vitu ambavyo wewe huwezi kuzungumza navyo. Sadaka inaweza kuzungumza na mazingira, inaweza kuzungumza na hali. Unahitaji sadaka ili uweze kusonga mbele kwenye maisha. Tumesikia kwenye shuhuda asubuhi ya leo anasema kwamba nilipitia changamoto kwenye semester iliyopita. Cha kwanza kuwa na shida kwenye mfumo, na baadaye mfumo ulipofunguka asema kuna test kuna somo ambalo lilikuwa linatusumbua wote. So nikaamua kulitolea sadaka. Nikaamua kulitolea sadaka. Nasikiliza, unapotoa sadaka Mungu anakuona. Yaani unasomeka kama mtu ambaye yuko serious. Mtu ambaye umeanza kumaanisha. Mtu ambaye sasa unataka sadaka. So kwenye matarajio yako na mipango yako itolee sadaka. Unapotoa sadaka unamwambia Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Namba 3, nawezaje kupata msaada wa Bwana? Namba 3, uwe na kiu ya kusaidiwa na Mungu. Jione kwamba una mapungufu. Jione kwamba haujitoshelezi. Jione kwamba huwezi. Yaone mapungufu yako na jione kwamba hutaweza bila msaada wa Mungu. Nyakati wa pili 14:11. Jione kwamba huwezi pasipo msaada wake. Mungu hatajilazimisha kukusaidia kama unajiona unaweza kujisaidia. Asema naye Asa akamlilia Bwana Mungu wake akasema, Bwana, hapana kuliko wewe aliyokusaidia Kati yake yeye aliye hodari na kati yake yeye asiye na nguvu. Utusaidie e Bwana Mungu wetu, kwa kuwa sisi tukutegemea wewe, na kwa jina lako tumekuja juu ya jamii kubwa hii. E Bwana, wewe ndiwe Mungu wetu, asikushinde mwanadamu. Mstari wa 12, angalia, asema basi Bwana akawapiga Wakushi mbele ya Asa na mbele ya Yuda, na Wakushi wakakimbia. Mstari wa 13, angalia, asema Asa na watu waliokuwa pamoja naye wakawafuata mpaka Gerari, na wengi wakaanguka wa Wakushi hata wasiweze kupona, kwa sababu waliangamizwa mbele za Bwana na mbele ya jeshi lake, na hao wakachukua mateka mengi sana. Alisaidiwaje? Alisaidiwa kwa sababu alimuonyesha Mungu kiu ya kusaidiwa na Bwana. Usipomwonyesha Mungu unahitaji msaada, Mungu hawezi kukusaidia. So muonyeshe Mungu kwamba unahitaji msaada. Lakini namba 4, nawezaje kupata msaada? Na upataje msaada wa Mungu? Namba 4, wasaidie wengine, wahudumie watu wengine, panda mbegu ya msaada kwa watu wengine. Maana yake ni nini? Unaposaidia watu wengine, unachochea mlango wa watu kukusaidia. Lakini unapokuwa ni mtu ambaye huwezi kumsaidia mtu, hakuna mtu atakayekuja kukusaidia. Ninakuambia siku ya leo, msaada wa Mungu mwezi huu ukawe mwingi maishani mwako katika jina la Yesu. Nasema msaada wa Bwana maishani mwako ukawe mwingi katika jina la Yesu. Kama hiyo amen unasema ya kwako, sema kwa sauti kubwa. Nasema msaada wa Bwana ukawe mwingi kwako katika jina la Yesu. Nataka usimame kama jemedari. Simama kama mshindi. Simama kama kwa lisali moja iliyopita kuna sikiliza neno. Watu ambao wamejaa neno ni watu waliojaa furaha. Pigia Bwana Yesu makofi mengi. Unaposimama mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Sema Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa neno lako. Asante kwa neno lako. Asante kwa neno lako. Asante kwa neno lako. Kuanzia leo sitaogopa majeshi elfu yanayojipanga dhidi yangu. Sitaogopa majeshi elfu yanayokuja kinyume nami. Sitaogopa majeshi elfu, maana Bwana atanisaidia katika jina la Yesu. Inua sauti yako, anza kuomba. Kama naomba, inua sauti yako kwa Bwana. Sema Baba, kwa msaada wako ninabadilisha mioyo ya watu waliojiapiza kinyume changu. Ninabadilisha mioyo ya watu iliyojipanga kunishinda. Ninageuza mioyo yao kwa msaada wa Bwana.
Nageuza msaada wa Bwana, kwa msaada wa Bwana.
Kwa msaada wa Bwana. Jeshi lijapojipanga nitalifukuza likimbie.
Jeshi la fukuza jeshi la kwa jina la Yesu, kwa msaada wa Bwana nafukuza jeshi, kwa msaada wa Bwana sioweza naweza kwa msaada wako, kwa msaada wa Bwana, msaada wa Bwana, msaada wa Bwana, tunasaidiwa na Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
Jeshi lijapojipanga kwa jina la Yesu, kwa msaada wa Bwana ninafukuza jeshi. Kwa msaada wa Bwana nisiyoweza kibinadamu nayaweza kwa msaada wako. Kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Bwana. Mimi ni mtu uliyosaidiwa na Bwana. Kwa jina la Yesu. Inua sauti yako kwa sasa, anza kuomba kwa jina la Yesu.
Eleketelekete eshakapalakata leketelakatoza esheleleo elakapayada shelakayadabarabo sheleketelala eleketelaba shelabarakata.
Shapapapaladi rapapapalada shapakatalaba repeketalaba shapakataladia rapakatalaba shapakatoria. Napokea msaada kwa jina la Yesu.
Napokea msaada kwa jina la Yesu, napokea msaada kwa jina la Yesu, napokea msaada kwa jina la Yesu.
Napokea msaada kwa jina la Yesu. Napokea msaada kwa jina la Yesu. Msaada kwenye kazi, msaada kwenye kazi ya mikono yangu, msaada kwenye huduma katika jina la Yesu.
Msaada kwenye kazi, msaada kwenye kazi ya mikono yangu, msaada kwenye huduma katika jina la Yesu.
Inua sauti yako, mshukuru Bwana.
Leketekerekebo.
Baba, tunakushukuru ni katika jina la Yesu Kristo.
Baba, nakushukuru.
Na mikono yako juu nakuombea leo, pokea msaada wa Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Msaada wa Bwana unaotengeneza njia mahali pasipo na njia, pokea katika jina la Yesu.
Amen.
Nenda kafurahia msaada wa Bwana kuanzia leo.
Amen.
Mahali waliposema kwamba utaweza, utaweza.
Amen.
Mahali walipokufungia mlango, mlango ukafunguke katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nenda kafanikiwe, nenda kastawi, nenda kasaidiwe katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Inua mikono kwa Bwana, mshukuru Mungu.